Kama ni mfuatiliaji mzuri wa soka la wanawake Tanzania, hususan Yanga Princess, jina la Mynaco Hamisi kwako litakuwa sio geni. Kama umetazama michezo ya Yanga Princess msimu huu, michezo minne ambayo amecheza, utakuwa umeona performance yake namna ambavyo ilivyokuwa nzuri. Ni moja ya nyota ambao wapo midomoni mwa wanamichezo sana kutokana na kile ambacho anakitoa kwenye uwanja wa mpira wa miguu. Nazungumza naye hapa, lengo ni kufahamu mengi kuhusiana yeye na kiwango chake hasa msimu huu ambao tumeuanza 22 23. Naitwa Diego Seni Mchomvu na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, niko na Wilvin Trend. Usahau tuko pia na Chimwene Safari, wataalamu wa safari za ardhini da kwenda Mbeya. Fika kwenye ofisi zao kwa ajili ya kupata huduma yenye hadhi ya kimataifa. Twende tuzungumze. Mambo mzima?
Safi tu pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwaka 2023 tumeuona wote, mimi na wewe kwa salama. Nataka kufahamu wewe mwaka huu umeupokeaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai, kwa kunijalia pumzi, kwa kuweza kuona mwaka huu. Wengi wengine wako vitandani, wengine washatangulia mbele zake. Kwa hiyo mimi kufika 2023 ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Miongoni mwa vitu ambavyo nataka tuzungumze ni kuhusiana na performance yako msimu huu na pia kwenye timu ambazo umewahi kupita. Wengi hawafahamu au wachache wanaweza kuwa wanafahamu. Wewe ni mchezaji ambaye umebeba makombe mengi ya ligi kuu ya wanawake Tanzania, idadi ya makombe 5. Unajivunia kiasi gani kuwa na rekodi ya namna hii?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchukua hizo makombe mara 5 mfululizo, lakini pia sio kwamba mimi ni bora labda ndo nimefanya kazi kubwa, hapana. Yaani inawezekana labda nimetia kikombe cha chumvi kwenye bahari. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni timu kwa ujumla. Lakini kwa kuwa nilikuwa katika hizo timu, basi na mimi bahati pia imeniongea. Ni bahati, lakini pia sikuwa peke yangu hivyo.
Msimu huu umekuwa na kiwango kizuri sana kwenye michezo ambayo umecheza ya ligi kuu ya wanawake ukiwa na kikosi cha Yanga Princess. Nataka kufahamu siri ya mafanikio yenye hichi ambacho unakifanya kwa sasa.
Siri ya mafanikio ni kujituma, ushirikiano, pia nikipata time nafanya mazoezi yangu mwenyewe binafsi, kumsikiliza mwalimu, kujua kwanza mimi mwenyewe nataka kitu gani, lakini pia washauri wangu kila siku kunishauri nipunguze nini, niongeze vipi, lakini pia kiwango bora kinachagizwa pia na kushirikiana na wenzangu wa kiwanjani. Kwa hiyo sio nguvu zangu peke yangu.
Sawa. Miongoni mwa wachezaji ambao wana majina mengi ya utani ni wewe, Dinu, Mynaco, Mai, lingine niongezee? DJ, yes.
Ndio.
Kati ya haya majina yote manne ama matano, lipi ambalo kwako unalipenda sana?
Maimuna ndo jina langu.
Maimuna jina lako la asili ya utani, Mynaco, DJ, Dinu, sio? Binu. Haya, kati ya hayo yote lipi ambalo wewe unalipenda sana?
Mimi nalipenda sana Mynaco. Yeah.
Unafahamu kirefu cha DJ?
Hapana, sifahamu maana yake nini, sijui.
DJ ni wale ambao wanapiga muziki, sio?
Yeah, lakini nahisi kuna kirefu chake, lakini pia labda alionipa ndo tumuulize kama yani kafikiria nini mpaka kunipa hilo jina.
Aliyokupa nani?
Alowatane sio Abdulaziz.
Mimi naomba nimuite. Hata njoo. Njoo, njoo. Njoo taratibu, sawa mapema nakuomba. Kidogo tuweke sawa. Njoo ndugu yangu, njoo. Njoo tuzungumze. Bana, nimemuuliza Mynaco kirefu cha DJ. Wewe ulimpatia jina la DJ ikiwa kama nickname. Naomba umsaidie Mynaco kirefu cha DJ.
DJ kwa maana D afu kuna J. DJ kuna Dickson Job. Wa DJ ina virefu vingi, lakini DJ ambayo nilimpatia ni DJ ya mtu ambaye ana yani disc player anayefanya anayeplay music kwenye shughuli mbalimbali. Kwa nini nimempa jina hili? Nimeona kwamba anafanya shughuli zote ambazo zinafanya watu waweze kufurahi uwanjani. Maimuna ama Mynaco ukimpa nafasi ya kukaba anakaba, ukimpa nafasi ya kucheza mpira anacheza, anaweza kufanya vitu vyote, ana sifa zote za kiungo. Ndio maana nimempa kitu ambacho anakifanya ni kama DJ anavyochezesha mziki, anavyobadilisha badilisha nini mziki katika disco ama katika sehemu tofauti tofauti. Mynaco anaweza akatoa pasi ambayo ikafurahisha hata wachezaji wenzake, anaweza akatoa pasi ambayo ikafurahisha mashabiki. She's like a DJ playing music.
Nimependa hiyo. Mimi nikusaidie, kirefu cha DJ ni Disc Joker.
Okay.
Umefahamu sasa?
Nishafahamu Diski Joka. Sawa.
Mai, una taaluma ya ukocha na bado unacheza mpira. Ulipata taaluma ya ukocha kwa level ya leseni C. Hili linakusaidia vipi wewe kwenye kuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira uwanjani?
Kwanza nikiwa uwanjani pia nausoma mchezo, natakiwa nifanye nini, yani mchezaji fulani anatakiwa afanye kitu fulani. Yani ile imeniongezea, yani kwenda kusoma imeniongezea sana, kwa sababu kuna vitu vingine Sio lazima nimsikilize, yani sio lazima mwalimu aseme, huwa anafanya kwa sababu na mimi nishapitia hizo moments. Lakini bado licha ya kuwa nimesoma, lakini pia lazima nifundishwe.
Tegemea siku moja kuona kwenye benchi la ufundi la timu yote ligi kuu, Mungu pale ambapo Mungu atajalia.
Inshallah tukimaliza kucheza mpira tutakuwa inshallah.
Mynaco, nikutakie kila lenye kheri na pia mwaka huu uwe mzuri kwako.
Amina rabbil alamin, nashukuru.
Huyo ni Mynaco Hamis, nyota wa Yanga Princess. Tumezungumza naye kwenye vile ambavyo vingi ulikuwa uvifahamu kuhusiana na uwezo wake msimu huu, namna ambavyo anacheza na vile ambavyo vinamhusu yeye kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Diego. Tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Tanzania, moja kwa moja na Afrika Mashariki na Kati, pasina longo longo yote. Tuko pia na Mpenja Baba Shop, Josen Traders na Njoo Kariakoo 2020. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.